PM kimemzindua Timothy Kamau Kariuki kama mgombea wake wa kiti cha ubunge cha Ol Kalou katika uchaguzi mdogo utakaofanyika tarehe 16 mwezi Julai. Maafisa wa chama hicho wakisema PM inawakilisha mwamko mpya katika siasa za Kenya na kuapa kukabiliana na vyama vya DCP, UDA na Jubilee katika eneo bunge la Ol Kalou. Chama hicho kinachohusishwa na vuguvugu la Linda Mwananchi kimesema kuwa siasa za Kenya zinahitaji uongozi wa kizazi kipya ili kuleta mabadiliko.
The candidate we unveil today represents a new generation of courageous leadership, educated, energetic, innovative, and deeply connected to the struggles of ordinary Mwananchi. This is not politics as usual. This is the emergence of a new Kenya where leadership is earned through ideas, service, and integrity, not through dynasties, intimidation, or corruption.
And he is going to be the shaker in Ol Kalou. I dare you to watch this space. PM hatubahatishi. Timothy, you have the highest assurance from all the party structures that we will walk with you in this journey. And doubt not your capacity.
Manifesto should be legal binding. Like, if you do not deliver 80% of whatever you promised, the IEBC disqualify you from vying future election and we hold you accountable because of lying to the citizens.